Nia.
Mashindano ya gofu ya wanawake Morogoro Ladies Open 2020 yamemalizika huku mchezaji kutoka klabu ya gofu ya Lugalo Vicky Elias akiibuka mshindi michuano iliyofanyika mkoani Morogoro. Akitoa shukrani kutokana na ushindi aliopata mchezaji huyo, amewashukuru wachezaji wenzake kwa kumpatia ushindani mkubwa na kushukuru klabu ya Gymkhana Morogoro.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ushindi huu, na pili napenda kuishukuru klabu ya Morogoro pamoja na Lady Captain kwa kuandaa mashindano. Ni mazuri na nimeyafurahia pia. Na pili ni washukuru wachezaji niliocheza nao jana, Auntie Anita pamoja na Christina, nilikuwa na raundi nzuri sana. Vile vile leo nilikuwa na challenge kubwa, nilikuwa na Angel na Neema, lakini namshukuru Mungu nimeibuka mshindi. Asanteni sana na nishukuru klabu ya Lugalo ambayo ni klabu yangu kwa kuweza kutufikisha hapa kuja kushiriki mashindano haya.
Mwenyekiti kutoka klabu ya Lugalo Brigadier Jenerali Michael Luwongo mstaafu, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amewataka wachezaji kuachana na migogoro katika mchezo wa golf, huku akisema klabu ya Lugalo imejipanga vyema kuandaa mashindano kwa wanawake mwaka ujao.
Tunapotengeneza mazingira mazuri ya golf, na bahati mbaya sana klabu zetu zina juniors ambao tunawafundisha golf pamoja na kuwalea watoto wawe katika mwenendo mzuri kimaisha, na nisingependa hawa watoto waone mifano mibaya. Tunapokaa nao hapa wanaona kina mama mnagombana, mnatoa ujumbe gani? Madam Vice President hapa alitoa agizo kwa washiriki kwa pelekeni ujumbe kwenye vilabu vyenu, mshiriki muandae Ladies Open, msiachie Morogoro Gymkhana peke yake. Mimi nimechukulia ile kama ni salamu kwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Lugalo. Hakuna haja ya watu kuniletea ujumbe kwa sababu nimeupokea mikono miwili, na mimi naagiza hapa Captain Masai, na bahati nzuri sasa kuna viongozi wa TLGU ambao ni Lugalo members. Ifanyie kazi next year, muandae Ladies Open. Kwa nataka kuhakikishia kuwa Lugalo is ready to sponsor Ladies Open next year. Tutajipanga, tutafanya lini, na ningependa sana hii Ladies Open ya next year ya Lugalo tualike mpaka club za kutoka nje. Twende. Kwa hiyo agizo lako makamu wa rais limepokelewa na nimelifanyia kazi haraka sana na kujibu hapa hapa kuwa tutafanya mwaka kesho. Kwa hiyo kazi kwenu, competition secretary wa TLGU, umwagize sijui captain wa Lugalo Gofu, utajua mwenyewe, sijui itifaki itazingatia, lakini mwenyekiti anataka aone next year 2021 tuwe na Ladies Open Lugalo.
Naye rais wa chama cha golf wanawake taifa Sofia Vigo amesema changamoto iliyopo sasa ni udhamini ili timu ziweze kupata msaada zaidi na kujiendeleza, huku nahodha wa wanawake ambaye pia ni makamu wa rais TLGU Anita Siwale yeye akisema haya ni mashindano ya 5 tangu mwaka 2015.
Changamoto ni sponsorship, lakini nafikiri jana niliongea mengi kwa sababu uongozi wa serikali ulikuwepo. Niliongea nao na kuwaeleza kwamba tunaomba hawa wafadhili wanapotuchangia basi kuwe na angalau wapate return, yani wapate faida kidogo. Anapotoa mtu sponsor, basi tuna propose tu au ombi kwa ajili ya serikali, na bahati nzuri tumewapa hayo ombi kwamba wakichangia basi wakapunguziwe kwenye kodi. Kwa hiyo tunategemea wao kutupatia majibu. Hakika hili likiwezekana tutapata sponsorship nyingi, kwa sababu sponsor sio kitu rahisi. Mtatuvumilia wachezaji kwa muda wote ambao tupo, tutakuwepo kwenye uongozi. Pale mnaona mnahitaji msaada zaidi, mshirikiane na sisi, na wale ambao wamekutana na changamoto yoyote, tunawaomba ukipata changamoto yoyote club, tunaomba mtuandikie barua, sisi tufuatilie.
Haya ni mashindano ya 5 toka tulivyoanza mwaka 2010. Lakini ilipofika mwaka 2000 na ya mwisho alikuwa ni 2014. Hapo katikati TLGU kidogo ilikuwa haiko sawa sawa.
Lakini tunashukuru kuanzia miaka miwili iliyopita TLGU iliundwa tena upya na ndio mpaka tumefikia stage hii. Tumeweza tena kufanya mashindano ya Ladies Open mwaka jana, na sasa tumefanya tena mashindano haya ya Morogoro Ladies Open.
Ona, tuliweza kusimama ndani ya miaka miwili kusimamia hii union bila kuwa na uongozi mwingine. Secretary wetu aliresign akaondoka, na treasurer wetu hakutupa taarifa yoyote, lakini sisi tulisimama na kufikisha hii union hapa. Asante sana Anita. Kuna sehemu yawezekana tumekwazana hapa na pale, lakini tumeweza kusimama mpaka tumefika leo hii. Kwa hiyo lazima nikushukuru sana sana sana. Asante sana.
Hayo ndo yamejiri katika mchezo wa golf kufuatia michuano ya Ladies Open 2020 ambayo imefanyika mkoani Morogoro. Endelea kufuatilia Medani TV, vile vile endelea kufuatilia Medani TV katika kurasa mbalimbali za kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule kote utakuta taarifa zetu mbalimbali, lakini pia endelea kusubscribe, kulike, kushare na kuendelea kufuatilia taarifa kemkem ambazo tunazidi kukukusanyia kutoka kila maeneo ya Tanzania.
Golf Tanzania